Sherehe mbalimbali ambazo sisi tunafanya masuala ya UMC, ambapo nakwenda kuangazia pesa ambayo ukiwa nayo unaiona kama unaimiliki wewe na una uwezo ukaifanyia chochote pesa, chochote kile unachotaka kwa wakati wowote. Lakini mambo sivyo yalivyo. Ukiangalia vizuri, pesa ulionayo ina saini ya watu wa mamlaka ya nchi. Kumetokea baadhi ya matukio ya watu kuwa na matumizi ya fedha kwa nia ambayo inaonekana kama ni kuchezea pesa na kuzirusharusha ama kuzitupa chini. Sasa Lenzi inataka kujua makosa ya aina yoyote ambayo yanafanywa kwa kufanya hivyo, kuchezea chezea fedha. Hii ni Lenzi.
Tunatumia pesa, pesa, pesa. Tulitafuta pesa, pesa, pesa.
Ni miongoni mwa midundo mikali ya muziki wa Bongo Flava uliowahi kutokea katika kiwanda cha muziki ukanda huu wa Afrika Mashariki, kutoka kwa Heri Samir aka Mr Blue, akigusia utafutaji na matumizi ya pesa.
Flow mamia kwa mamia kwenye show, mamia kwa mia yanaingia kwenye store, albamu wameshinda kubania.
Nidhamu ni muhimu sana katika hali yoyote, ikiwa wakati wa utafutaji pesa au wakati wa matumizi yake. Kwani Kiswahili chenyewe kinamaanisha nini kuhusu maana ya nidhamu? Au na mimi nikuulize wewe mtazamaji wa Lenzi, unafahamu kuhusu neno nidhamu? Kama unaufahamu, basi hata kwa mujibu wa sheria tafsiri haishii hapo pekee. Lipo lingine la nidhamu katika pesa ambalo japo halitajwi mara kwa mara, lakini lipo na sheria inalitambua. Hii ilikuwa Nigeria. Nyota wa filamu nchini humo yalimkuta baada ya tukio hilo kwenda jela miezi 6. Huku kwetu napo hatuko nyuma na sisi katika mambo hayo, na hii ni baadhi ya matukio ya mara kadhaa ya watu kuwa na matumizi ya pesa kwa tafsiri ya kuidhalilisha, kwa kuichezea, kuichana, kuichoma moto au kuitupa. Kama ulikuwa hujui, taarifa ikufikie kuwa pesa yako mwenyewe inaweza kusababishia kufungwa ama kulipa faini iwapo itabainika kisheria kuwa umeitumia katika makosa mojawapo yaliyotajwa hapo juu.
Kwa mujibu wa kifungu cha 332 A kubwa cha kanuni ya adhabu kwa maana ya Penal Code, kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022, ni kosa la jinai mtu yoyote kuitapanya fedha kwa njia ambayo inaidhalilisha au inaikosea heshima, iwe ni shilingi au noti, kuichana kwa makusudi, kuiweka katika namna ambayo itafubazwa kwa makusudi, vile vile kuichoma moto ni makosa. Na kwa mujibu wa kifungu hicho, basi endapo mtu huyo atakutwa na hatia atapata adhabu ambayo ni fine ya shilingi 500,000 kwa kila noti moja ambayo imefanyiwa hivyo au sarafu moja ambayo imefanyiwa hivyo.
Sheria ya Benki Kuu imeelezea kabisa kwamba fedha ya Tanzania itatumika kwa malipo na sio vinginevyo, na imetoa maelekezo kwa wale watakaoharibu noti ikiwa na maana ya kuchana na kuweza kutoboa sarafu ikiwa na maana ya coin. Kwa hiyo sheria iko wazi ya adhabu ambayo inaweza kumpata huyo mhusika, ikiwa ni pamoja na faini au kifungo cha miaka inayofika 7. Kwa hiyo ipo kwenye sheria ya Benki Kuu. Ukienda kusoma sheria ya Benki Kuu ambayo inaelezea jinsi gani Benki Kuu imepewa majukumu ya kutoa sarafu na kuilinda na kuiondoa kwenye mzunguko.
Wakili Muta, tofauti na hayo, je, kuna aina nyingine fedha inaweza kuonekana imedhalilishwa?
Fedha kama unataka kuigawa, lazima uigawe katika namna ambayo haitaidhalilisha noti au shilingi hiyo kwa maana ya coin. Lakini utaratibu wote ambao utaenda kinyume, kushika fedha na kuzirusha kwa watu, hata kama kusudio lako ilikuwa watu wapate fedha zile na waweze kujikimu, unakuwa umetenda kosa la jinai, na endapo utakutwa na hatia, basi kifungu cha 332 A kitachukua mkondo wake.
Kwa mujibu wa sheria ya Benki Kuu ya Tanzania ya mwaka 2006 kifungu cha 26, Benki Kuu ya Tanzania ndiyo taasisi pekee yenye mamlaka ya kutoa noti na sarafu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hivi karibuni watu zaidi ya watano wamekamatwa na jeshi la polisi mkoani Mwanza kwa kosa la kuchezea pesa kwa kuitupa chini na kuizoa kwa tafsiri ya kuidharau ama kuidhalilisha.
Tukio hilo lilisemekana kutendeka katika mojawapo ya kumbi za starehe katika mkoa wa Mwanza. Kutokana na video hizo kusambaa, jeshi la polisi kwa kuzingatia kwamba kitendo hicho ni kinyume na sheria, tulianzisha uchunguzi kwa kufungua jalada la uchunguzi kuhusiana na tukio hilo. Baada ya kufanya uchunguzi wa kina, ilibainika kwamba tukio hilo lilikuwepo na kwamba lilitokea siku ya tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu usiku.
Unaambiwa usiseme hatuna pesa, ni vyema zaidi ukasema sina pesa, kwa sababu kuna wenzako wenye pesa na wanazidi kuongezewa. Lakini kwenye matumizi sasa wanazengo wanatia neno kwa wale wanaoidhalilisha, ambayo ni sehemu ya alama ya taifa.
Hela hii inatutabisha sisi vijana kama sisi. Utakuta mwingine anaivutia sigara. Kiukweli brother, sio sahihi.
Mfano kwenye masherehe ndo hivyo, watu wanatunzana pesa, lakini pia zile pesa zinakuwa hazina adabu. Watu wanarusha, wanakanyagana, wanafanyaje.
Pesa itakiwi ikachanwa au ukaichoma kwenye moto, kwa sababu kuna wengine wanatumia kwamba anachoma pesa anawashia sigara, au kuna mwingine katika mlundikano wa watu akaamua kuchukua kibunda cha pesa katika watu 300 akaamua kukimwaga kukisambaza kwamba watu gombanieni. Ina maana watu watakanyagana, watauana.
Inasemekana noti inatakiwa kukunjwa mara moja tu. Ni kweli au zipi njia bora za kuhifadhi fedha?
Fedha imetengenezwa ikae kwa kunyooka, ndio inakaa muda mrefu. Mbona ile dola waga muikunji mkaiweka kwenye Kwa hiyo hivyo hivyo tunategemea noti ya Tanzania au fedha ya Tanzania basi ipewe thamani sawa kama noti za wengine, itunzwe vizuri, kuwe na pochi ambapo utaitunza mle, kwa wanaume wawe na wallet. Basi kama ni ngumu sana, una fedha nyingi zikiwa benki, unakuwa na kadi, unaweza ukafanya miamala kwa kutumia kadi, zinakuwa kwenye simu, unaweza ukafanya muamala kwa kutumia simu. Mwisho wa siku ukitaka pesa yako inaruhusiwa kwenda kuichukua na kuifanyia malipo ambayo yatakuwa yanahitaji taslimu. Kwa hiyo tuendelee kuzitunza sana fedha zetu.
Sheria pekee haitoshi kutubadilisha wanazengo, labda hadi pale Yuda Iskarioti atakaporudisha vile vipande 30 vya fedha alivyochukua kwa kuhani mkuu kwa ajili ya kumsaliti Masihi.